Tumekabidhi cheki ya milioni 2 kwa ndugu zetu wa Sijali Group, na hii ni kwa ajili ya kusaidia utendaji kazi wao katika kundi lao. Na wako tu vijana 14, na sisi tumeweza kuwashauri kwamba kama wanaweza kupata vijana wengine waweze kuwafungulia milango na kuweza kuwakubali kuwa pamoja nao, kwa sababu naona wao wanafanya vizuri, waweze kuwasaidia na wenzao waendelee kufanya vizuri zaidi. Lakini na sisi kama Tulia Trust tumeahidi kuwa pamoja nao na kufanya kazi pamoja nao katika shughuli zao zote za kijamii, kwa sababu shughuli zao kubwa ni za kijamii, na sisi kama ofisi tunafanya kazi sehemu ya kijamii. Sambamba na hayo, tumekubali pia kukaa pamoja nao kuweza kutoa mikopo katika ofisi yetu ambayo itachukua watu wengi na mikopo itakuwa mbalimbali kwenye vikundi tofauti tofauti, ambao tutarudi tena kwa ajili ya kuja kutoa mafunzo ya pili, kutoa pamoja na fomu na kuweza kuwapa mikopo. Ni watu ambao tumewaona wafanyakazi wazuri, ni watu ambao wanajitoa vizuri katika shughuli mbalimbali. Kwa nasi tumekubaliana na wao, kwa sababu taasisi yetu iko tayari kufanya kazi na watu ambao wapo tayari kufanya kazi katika jamii, na wao wameonyesha hiyo nia ya kuweza kufanya kazi katika jamii. Kwa tutakuwa pamoja nao. Kwa Sijali sasa hivi ni sehemu ya Tulia Trust, na Tulia Trust ni sehemu ya Sijali, kwa sababu mlezi wao ndio mkurugenzi wetu wa Tulia Trust. Tunawashukuru sana kwa kutupokea vizuri na kuweza kufanya mazungumzo machache na kuweza kukabidhi kile ambacho tuliweza kukileta, cheki ya shilingi milioni 2.
Jina najulikana kama Ambwene Dickson Savera, ni makamu mwenyekiti wa Sijali Group Tembela. Nami nimesimama mbele ya hadhara hii kumshukuru Dr. Tulia kwa ujumla wake na taasisi yake ya Tulia Trust ambayo inazidi kufanya kazi za kijamii mbalimbali katika jiji letu la Mbeya. Nami sasa siku ya leo nashukuru sana kwa Dr. Tulia na taasisi yake ya Tulia Trust kwa kutukabidhi cheki ya milioni 2 kwa ajili ya shughuli zetu za kiofisi ambazo tunazifanya katika kata hii ya Tembela. Shughuli yetu tunajishughulisha na shughuli nyingi ikiwemo shughuli za kilimo, shughuli za mikopo midogo midogo kwa wajasiriamali pia, lakini pia na mikopo midogo midogo kwa wanachama wenyewe walioko ndani ya kikundi hicho. Si hivyo basi, kwa kupata shilingi milioni 2 itatusaidia sisi kutusukuma mbele kwa ajili ya kuendeleza shughuli zetu. Ninashukuru sana Dr. Tulia na taasisi yake ya Tulia Trust kwa kutusapoti kiasi hicho. Asanteni sana.
Majina naitwa Queen Adam, natokea hapa Mwasanga. Ninawashukuru sana wadau nani viongozi wetu waliotutembelea kwa ajili ya semina hii. Tunasema asante kwa kutufundisha, maana wanawake hata sisi wenyewe tunataka tuwe wajasiriamali, tusonge mbele, hatuhitaji kukaa majumbani. Tunasema asanteni kwa elimu mliotupatia kwa siku ya leo. Msisite kututembelea siku zingine, mtutembelee ili mtupe elimu ili wanawake hata sisi wenyewe tuweze kusonga mbele kiuchumi. Tunasema asanteni sana kwa kututembelea.
Mimi kwa jina naitwa Lugano Aloni Mwansinguti. Mimi ni mwenyekiti wa vijana wa Poa Mchanga kutoka mtaa wa Inyala, kata ya Iyunga. Kwanza nashukuru kikundi cha Sijali kuweza kutushirikisha kwenye mafunzo ya Tulia Trust. Tumejifunza na sisi tutakuwa msaada kuwapelekea ujumbe ndugu zetu ili waweze kupata fursa ya jinsi hii kama wenzetu walivyoweza kupata neema. Kwa kusema kweli tulikuwa nyuma, na nisiongee mengi. Nafikiri kwa ujumla nimpongeze kiongozi wetu, mbunge wetu, naibu spika kwa kuweza kutoa fursa hii, inaweza kutusaidia sisi vijana kuweza kutukomboa katika jamii, na sisi tutakuwa ushuhuda kuweza kuwapelekea. Nisiongee mengi zaidi ya haya, niseme asanteni.